Sasa ndio
Mjombani.
Ujombani na Masoli Primary School. Huko sasa ndio madhe alitoka huko.
Okay.
Lakini wote wako hai.
Lakini
Hata mimi ni watatu na kuna bado wananifuata. Mwingine anajiita Jimmy. Tuko wa saba. Sasa kwambia tumbo mamangu je toka msichana.
ni vijana tu, ni vijana tu.
Mademu watoto wote. Sasa ni mimi peke yangu niko Ita, hao wengine peke yangu.
Wewe ndio uko Nairobi peke yake.
Na mimi ni watatu.
Okay. Hii Nairobi ulikuja mwaka gani huku sasa?
Nairobi sijakaa sana.
Haujakaa sana.
Almost tuseme 2 years.
Na huyu jamaa mwenye anakusalamia unamjua? Huyu msee. Huyu ni msee Embassava au aje?
Hawa ni jamaa Embassava ama Kanga wote.
Ni kama unajulikana na wasee Embassava bro.
Wanajua mimi ni mchomaji. Lakini sasa mimi si mtu wangu.
Wewe si mtu wa ngori.
Mimi huku najulikana yote.
Oh.
Na kama singekuwa najulikana, hii mali ni ya pesa ngapi nimebeba?
Yeah. Hii ni maelefu za watu boss.
Angalia hata mshahara ifiki, mbona nisipeleke? Nikule hiyo ndogo.
So ni kama ama customer wamekuamini sana.
Kisa ni wao wanawake bwana.
Okay.
Nimekwambia hii mzigo ya watu watatu. Hii ni ya watu watatu. Bora ipi?
So stage yako ni hapa kwa Retu peke yake au uko na stage ngapi?
Stage yangu na stage yangu ni hapo tu Kware. Hata hapo kikamo nikose, hata na waka nimeenda kazi.
Yeah. Yeah. Na hii stage kuna mtu mwingine anaweza kuja abebe hapo kitu au ni wewe peke yako tu na wenzako?
Tuko ni aje pastor? Poa. Sasa unajua ni aje?
Yeah.
Hapo tuko vijana moja, watu wawili mpaka 12. Na mimi ndio Mluya peke yangu kwa watu wawili sasa.
Wengi ni Wakamba na Wakikuyu na Kisii.
Na Kisii.
Kisii ndio wengi hapo, si ndio? Hao ni kama ndio walikuibia hiyo wheelbarrow.
Ni kama ni hawa tu hao.
Na hiyo wheelbarrow si inaweza kuwa inafanya kazi ya kubeba miwa pale kwa stage. Kwa si unajua hao Kisii wengi hutumia hizo wheelbarrow sana.
Unajua ni kwa nini?
Yeah.
Unaona ile wanatumia yao hiyo ya mandizi si ya kubeba mzigo kama hii tairi.
Yeah. Yeah.
Sasa which how comes, unajua ni kwa nini mzito?
Yeah.
Hiyo tairi walienda wakafungua. Unajua hii ni pesa tairi peke yake tunaangalia.
Tairi ni pesa.
Sasa walienda wakafungua tairi, hizi zingine wakachoma, ni kama walibonda bonda wakaenda kupima zingine.
Okay. Sawa sawa. Sasa
Lakini sikuwaona, ni kushukushuku tu, lakini hata sikuripotingi, niliacha Mungu atanilipa.
Mungu atakulipa yenyewe. Sasa mimi kama DJ Maplate, kitu yenye ningependa kusaidia sana bro ni kutafutia Nangos at least communicate na watu wa kwako na watu wa kwenyu wote, na we mwenyewe kitu yenye unajua kutafuta huku pesa na uende nyumbani kiasi.
Sikuripoti.
Ni hivyo. Unajua watu wamekumisi huko nyumbani sana.
Haya.
Eh?
Haya.
Watu wamekumisi. Hata unaweza enda.
Hata bado niliongea na madhe, kaniambia sasa nikuje wakati wa makumbusho.
Yeah.
Sasa najua sasa si kama hawa wakitoka na huko waliniambia hii December hii.
Yeah.
Hii sasa tu si ni tarehe 2 leo December.
Leo ni tarehe 2 bro. Yeah.
Sasa ilikuwa nafaa hii December kitu kama tarehe 10, 15. Nione kama wanaweza tokea juu hii ndio barabara wanajua niko wapi. Tuende nao makumbusho, tena tufanye nini? Sasa unajua wale ni watu wako na kazi, hii yangu ni ya kubahatisha pale.
Hata mabro ni kama ni watu wenye wako na magari zao.
Na wana magari.
Hawana magari pia ni
Watu wamejenga jenga kwa, lakini ni watu wa wivu. Unajua mama brother, hata unaelewa wewe.
okay. Okay.
Kama ni shamba tulishagaiwa na siwezi uza, niko na yangu huko.
Kwa nyumbani.
Kwanza mimi naomba Mungu anisaidie.
Na hauwezi ona ukienda huko si mtu anaweza kuwa amenyakua hiyo shamba kwa sababu umekawia miaka karibu 20 kwenda nyumbani bro.
Si miaka 20.
Ni miaka ngapi bro?
Kienda sana ni 1.5. Sasa juzi nilikuwa na huko bado.
Okay. Okay, mi mse wa makamera, mi naitwa DJ Maplate, mi mtani hapo Pipeline Ward alongside the Capital Supermarket. Okay.
Ile ya juu ama ya chini nikwambie.
Hii ya juu hii ukitokezea stage mpya pale kwa manguo pale, hiyo yenye kudirect.
Ile ya juu.
Mi ningependa sasa kuchukua na wewe selfie na upeane hiyo namba ya kwanza hiyo, at least mtu mwenye anaona hii kitu kwa mtandao aweze kupiga hiyo namba, subscribe hiyo namba. Na jina umesema hiyo majina yako unaitwa nani?
Jina yangu imesema naitwa Linus Okia. Yenye kwa kitambulisho na ya mzae ni Okoma.
Okay, Linus Okio Okomo.
Sasa unajua mtu anakuwa na jina tatu.
Okay.
Linus Okia Okoma, hiyo ni ya mzae.
Okay, toa swagi tuchukue selfie kidogo. Kwa fiti.